Wananchi wa kata ya Matimila wilaya ya Songea Vijijini wametakiwa kuitunza miundombinu ya umeme kwa faida zao na kwa yeyote atakayejihusisha na vitendo vya wizi, uchomaji wa moto wa miundombinu ya umeme, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake. Aidha, wananchi hao wametakiwa kutokaa chini ya transfoma au kwenye nguzo za umeme, kwani kwa kufanya hivyo ni hatari kwa maisha yao. Wito huo umetolewa kwa nyakati tofauti kwenye mikutano ya hadhara iliyofanyika kwenye kijiji cha Mpingi na kijiji cha Kikunja. Akizungumza kwenye mikutano hiyo, afisa mahusiano na huduma kwa wateja wa shirika la umeme nchini mkoani Ruvuma, Alan Njilo, alikuwa na haya ya kusema.
Ni hatari sana. Sawa jamani, ni hatari kama ukiutumia vibaya, na kuna wizi sana wa kwenye transformer zetu hizi wa waya za kopa, waya za shaba. Wanakuja watu, wanakuja wanaziba zile waya. Ile pale transformer ndo umeme wa Mpingi. Transformer ile unaoiona pale ni ya kwetu sisi wanakijiji, ni mali yetu sisi sote. Ikiharibiwa ile transformer ile, ina maana hapa Mpingi hamtapata umeme kabisa. Transformer ile ni gharama kubwa. Kwa hiyo ile ni mali yenu wana Mpingi, ile ndo maendeleo yenu. Kama tunavyojua umeme ni maendeleo, umeme ni uchumi. Ile ndo maendeleo yenu. Ile transformer ndo itakayoendesha mashine zetu za kusaga mahindi hapa, za kusaga nafaka mbalimbali. Ile ndo itakayoendesha mashine zetu. Ikiharibiwa tu, yani ni lazima iletwe nyingine ije badilishwe hapo. Lakini hapo sasa wanakijiji hapa watakuwa wameshaumia kwa ajili ya watu wachache ambao hawatutakii mema. Kwa hiyo ninaomba akifika pale mtu ambaye hamuelewi, mkatazeni kabisa kukaa pale, kuingia pale kwenye transformer na kufanya kazi. Akisema yeye ni mtumishi wa TANESCO, lazima yani muoji na mpige simu TANESCO. Tutaacha namba za simu hapa ambazo zitakazokuwa zinapatikana muda wote masaa 24. Sawa jamani? Tutaacha namba za simu, na hizo namba za simu tutakazoziacha hapa sio tu kwa ajili ya huo wizi, lakini hata kwa ajili ya matatizo mbalimbali yanayotokea hapa ya umeme, matatizo madogo madogo, labda siwezi kuingiza vocha, labda umeme kwangu hauwaki na nini, basi mtatumia na maulizo mengine yoyote, mtaitumia hiyo namba. Sawa jamani? Na mtaona mafundi watafika hapa au mtoa huduma wetu pale atawahudumia vizuri kabisa na hakutakuwa na shida yoyote. Lakini vile vile kama nilivyosema, umeme ni hatari pale. Basi kwenye transformer zile na ile line yetu kubwa, basi watu wasifike pale, yaani wasiwe wana watoto wasicheze pale, wasifanye nini, kwa sababu huwezi kujua nini kitakachotokea. Sawa jamani? Tunaomba msaidie kuilinda sana ile. Lakini tumevuna saizi. Tunajua tunachoma mashamba. Basi kwenye hizi nguzo tulimie visahani ili moto usije ukafikia kwenye nguzo zetu zile. Ile nguzo ukianguka moja pale ni hasara kubwa sana, na wewe utawajibishwa mwenye shamba ambaye umechoma. Gharama yake ile ni kubwa sana, nguzo moja. Hasa hizi nguzo zote kubwa hizi zinazoleta umeme kutoka Songea kuja huku, gharama yake ni kubwa sana. Na ile zikileta shida tu, ina maana na umeme pia nao utakuwepo hapa tena mpaka kuja kubadilishwa, watu watakuwa wameshaumia. Kwa jamani, tujitahidi kuilinda miundombinu, na kama nilivyosema miundombinu ni hatari, lakini kwenye kukata miti lazima utoe taarifa TANESCO. Maendeleo ndio hivyo yalivyo jamani, lazima utoe taarifa TANESCO, la sivyo utakauka. Yaani ukikata mti ukaangukia kwenye laini kubwa ya kwetu. Hasa jamani, naomba tuambie vijana wetu, unaona vijana wengi hawajafika, lakini tuwaeleze, ukikata mti sasa hivi sio kama zamani. Kama umekaribia kwenye laini yetu lazima utoe taarifa TANESCO. Bwana TANESCO, nataka niende kakate mti wangu pale, kwa hiyo naomba mtusaidie kuja kushusha nyaya ama kuzima laini ile ili niweze kukata mti wangu. Tofauti na hapo, mtu asije akajaribu. Wamekufa watu wengi sana kwa ajili ya kutokusikia tu, kwamba mtu anahisi kwani tutadondokea pale, lakini ule mtu kidondokea pale, ule mtu unasambaa umeme.
Kwa hiyo na ule mti mzima unakuwa na umeme wote. Kwa hiyo lazima ufe pale. Yaani huwezi ukasogea hata hatua moja. Sawa jamani? Hutaweza kusogea hata hatua moja mbele. Ukikata mti na ukadondokea waya wa umeme pale. Kwa hiyo naomba jamani, tuwe mabalozi wa wenzetu. Na ikitokea mtu ameshapigwa shoti, basi mtu asije akamkamata kwa mkono, kwa mikono yake miwili, akamvuta pale na yeye atadhurika. Umeme ule unatembea. Unaanza mtu wa nyuma, inafuata wa mbele. Umeelewa? Kwa hiyo hata kama mkiwa watu 20, wote mtakufa. Na inaanza wa yule wa mwisho kuja wa. Kwa hiyo tunawaomba sana, ikitokea imetokea hivyo, basi tafuta kitu kikavu umsukume yule mtu pale kwenye ile hatari. Tafuta kitu kikavu, kama ni mti ni mkavu, kama ni nini kikavu, ama vile zile nani zinazozuia umeme kutokuingia kwenye nani, unamtoa. Sawa jamani? Tofauti na hapo usije ukasema jamani huyu mtu anakufa jamani, ukaenda ukamkamata na ukamtoa pale, na wewe utafia hapo. Sawa jamani? Kwa umeme ndio hivyo ulivyo. Una faida zake nyingi sana. Sawa eh? Lakini tuwe na nani, tuwe na tahadhari kidogo. Nimeyasema hayo manake hizi changamoto huwa zinatokea hasa kwenye hivi vijiji vipya hivi vinavyopata umeme kwa mara ya kwanza, huwa zinatokea ajali kama hizo. Kwa hiyo ni vizuri tumefika mapema kabisa kabla hawajawasha ili tuwaeleze ukweli wa haya mambo.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Matimila ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Songea Vijijini, Menas Komba, alikuwa na haya ya kusema kwenye mikutano hiyo.
Tena we bwana, ni vizuri ukawaeleza na faini. Mtu akikamatwa na nyara ya TANESCO kwa mfano waya, anatakiwa kufungwa miaka mingapi? Au anayeharibu miundombinu miaka isizidi ngapi
30
ukikamatwa?
au maisha inategemea.
Kwa hiyo wanampingi, ile habari nataka niwaambie kwamba msifikiri kwamba sasa ukikuta waya wa TANESCO umekaa hapo bado wanaendelea na kazi, wewe unang'ang'ania kuukata kwenda kufungia nguruwe huko polini, si ndio? Ukikamatwa utaozea jela. Nilikuwa nawaambia hivi kwa sababu wako vijana watukutu wako hapo Mpingi, ni watoto hapo hapo Mpingi hapo. Kwa hiyo hata hii transformer tunayezungumza hapa, kuna watu watashawishika kutaka kuiba mafuta ya transformer. Ukikamatwa, kwanza wewe sio mtaalamu, unakwendaje wewe pale kufungua transformer na kuiba ukifa pale pale? Ndio maana amezungumza pale pale ni moto, na hawa watoto tuliokuwa nao tuwakataze kucheza sehemu ya nini, ya transformer. Kuna watoto mwingine angoja nipande hapa, hiki nini, wewe unamwacha tu, anafika pale anakauka pale pale, alafu mtaanza kusema wachawi. Kwa hiyo jambo hili kila mmoja achunge mzigo wake, kila mmoja ajichunge mwenyewe, hasa watoto lazima tukapeleke hiyo elimu. Eneo la transformer ni eneo hatari, lakini amezungumzia kuhusu nguzo kuungua moto, na hapa kuna mafundo ya kuchoma moto. Mtendaji sasa na mwenyekiti ni kuweka utaratibu kila ilipopita nguzo kwenye eneo la mtu hakikishe amezungusha pale, amepalimia, sio kukwaa tu hivi, kuzungusha, alimie pale, kukwaa na kulimia, ili moto usifanye usiungue. Kila mmoja ilipopita nguzo yake, na huu ukaguzi ufanyike. Mtu asiyefanya hivyo piga faini.